Yetu habari ambapo tunaelezwa kwamba barabara ya Kilwa eneo la Mtoni Mtongani kwa Kizinga jijini Dar es Salaam iko hatarini kukatika kufuatia mmomonyoko wa ardhi ulioathiri mfereji wa kupitisha maji na kusababisha kuporomoka kingo za barabara hiyo. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Athari dhidi ya mfereji mkubwa wa maji zilizotokana na mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni na kusababisha kukatika kwa mfereji huo, hali ambayo imekuwa ikisababisha mafuriko katika nyumba zilizopo kando kando ya barabara hiyo. Akizungumza na Channel 10, mjumbe wa shina la Mtongani kwa Kizinga pamoja na mtendaji wa eneo hilo wamesema zisipochukuliwa hatua madhubuti na za haraka za kujenga kingo hizo, inaweza kutokea uharibifu mkubwa wa barabara na hatimaye kukatika kwa mawasiliano katika barabara hiyo.
Barabara hii ya Kilwa Road itakuwa kwamba magari haipitiki mpaka sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi viongozi wote wanayo taarifa hiyo, alafu wananchi wapo hawajakuja kutuambia hali halisi kwamba watajenga lini au itakuwa kuwaje. Kwa hiyo na sisi hapa wananchi tumekaa bumbuazi tu kwamba kuwasikiliza wao, lakini mradi tu tunaona kwamba wanakuja kuweka viroba hapa, wakimaliza wanaondoka. Lakini kwamba kwa sisi wa upande wa wananchi huku hatujapewa taarifa kwamba wataanza kuja kujenga lini, haieleweki kama ni siku gani watakayejenga. Wanaweka viroba hao wanaondoka, na mvua ikinyesha hata leo kesho vyote viroba vitaondoka. Lakini sasa pamoja wanapoweka hivi viroba ni hasara kwa serikali. Kwa sababu gani? Gharama ya kununua mchanga, gharama ya kununua viroba, sasa vikiondoka, sasa si wanapata hasara.
Husika walishughulikie kwa mapana, kwa sababu sisi kama serikali ya mtaa tushatoa taarifa na tushaandika barua, tushapeleka kwa mkurugenzi. Inawezekana ikazidi kuathiri nyumba za wakazi, lakini pia vile vile kwa sababu inatengeneza soil erosion hadi barabara yetu hapa inawezekana ikawa imeharibika zaidi kuliko sasa hivi, na pia vile vile inawezekana hata gari zisipite kwa baadaye.
Nao baadhi ya wananchi waliozungumza na Channel 10 baada ya mvua zilizonyesha hivi karibuni na kusababisha mafuriko katika nyumba zao wameziomba mamlaka husika kuchukua hatua za haraka kutokana na mmomonyoko wa ardhi ambao umeharibu kingo za barabara na kusababisha mafuriko ya mara kwa mara katika makazi yao. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.